Leo let's talk about fats, yani the good fats, the bad fats and sources zake kwenye upande wa vyakula. So if you're interested, please keep on watching. Hello everyone, karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, biashara na ujasiriamali kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram and TikTok page ili uweze kupata updates kila nitakapo upload video mpya. So let's get started. Leo I thought about niongelee kuhusu fats, yani maana ya fats, kazi inayoenda mafuta inaenda kufanya mwilini, aina ya fats, the good fats, the bad fats, sources zake kwenye vyakula mbalimbali na kadhalika. So kuna video ambayo nilishaitengeneza nikaongelea kuhusu nutrients, yani virutubisho mbalimbali kwenye vyakula, ambapo tulisema kuna carbohydrates ambao ndio hii wanga wetu, kuna protein, kuna mafuta, kuna vitamins na kuna madini, ambapo virutubisho vikuu vitatu ni viwanga, protein na mafuta, na vyote vinahitajika kwenye miili yetu kwa kiasi fulani. So of course vikizidi kuna madhara yake, navyo pia vikipungua na kuna madhara yake. So ni muhimu sana kwenye miili yetu, but nita link hiyo video ili uweze kujua more about it, kwa sababu leo nitaongelea tu kwenye upande wa fats, hivyo vingine sitovigusa. So kama nilivyosema awali, fats is a very important nutrient. So kazi ya fats au tunasema mafuta, kitaalamu zaidi wengine wanaita lipids. Kuna different different types of lipids ambazo sitaki kuingilia sana huko ndani, lakini okay, ukisema fats, fats kwanza inaenda kufanya kazi gani? So we know that the major source ya energy katika miili yetu inatokana na nini? Na wanga ambao ni carbohydrates, ambao ikivunjwa vunjwa inaenda inatengeneza glucose. Glucose is the major unit of energy katika miili yetu, lakini vile vile in some scenarios fats nazo fats mafuta yani mwilini yanaweza yakatumika kama source ya energy katika miili yetu. Ndio maana tunasema fats mara nyingi yanaenda kuact kama backup, yani reserve energy. Mfano kipindi labda umefunga, ukiwa umefunga pale hauna ama haujala, hauna source of carbohydrates, hauna source of glucose, kwa sababu mwili wetu hauhifadhi chakula as glucose, inahifadhi chakula as glycogen. Glycogen na mwisho wa siku inaibadilisha katika baada ya glycogen, kama ni baada ya muda mrefu inaibadilisha kwenda kuwa fat, yani ile excess glycogen inaenda kubadilishwa kuwa fat. So most likely ukiwa unafunga unatumia yale mafuta yako kutumika kama energy. Ndio maana mtu yoyote ambaye anataka labda ku lose weight, kupungua, atashauriwa mara nyingi awe na tabia ya kufunga, kwa sababu tayari ana ile fat ambayo imeseviwa katika mwili wake. So kwa kipindi kile ambacho anafunga, haingizi chakula chochote, mwili wake lazima usurvive, lazima ufanye other activities, probably utatembea hapa na hapa, ile mwili unahitaji energy kufanya hizo activities. Sasa ile energy inaipata wapi? Kwenye zile stored fats. Hapo I hope nimeelewa. Kitu kingine ni kwamba fats zinasaidia, ina act kama heat insulator, especially mfano kwenye kipindi cha baridi, kuhifadhi mwili wa joto lako, na as well as vile vile fat ina act as a cushion kwenye vital organs, mfano kwenye vital organs kama mafuta kwenye moyo, kwenye maini, kwenye kidneys, ina act kama cushion, ina protect zile organs. Ndio maana yakizidi ndo yana madhara, lakini naturally yani in fat ina act as nini? As a cushion. Na kingine ni kwamba kwenye cells fat vile vile ina play role katika kutengeneza ile structural membrane. So hizo ndo functions za fats kwenye mwili wetu. Of course hapa I've just explained kwa kifupi, lakini kuna zingine na ambazo ziko more complex na complex na complex, but in short ni kwamba fats now ina play a crucial role au inasaidia sana katika kazi nyingi za mwilini. So ni important kuwa nayo, lakini ikizidi sasa ndo kuna madhara ambayo I will try to explain huko mbeleni. Ukienda kwenye fats kuna kitu tunaita fatty acid ambazo mara nyingi tunasema ni building blocks za fats kwenye miili yetu na kwenye chakula. Hii ni mfano wa tunasema kwenye mfano wa carbohydrates.
Tuna monosaccharides, kuna polysaccharides. Kuna video that I explained hiyo, nitailink hapa juu. So ambavyo kwamba ukichukua mfano ile polysaccharide uki break down katika vipisi vidogo vidogo, the end unit mara nyingi utapata nini? Ni glucose. Now it's the same when we come with fats, kwamba mwisho wa siku ukichukua ile fats yote uki break, you'll get kitu ambacho kinaitwa fatty acids. So that is ndo kwenye upande wa fats kuna kitu kinaitwa fatty acids. Sasa fatty acids ziko za aina mbili, kuna essential fatty acids na non-essential fatty acids. Essential, non-essential fatty acids, kwanza nianze kuelezea non-essential fatty acids. Hizi ni zile fatty acids ambazo zinatumika kwenye mwili wetu, lakini mwili wetu wenyewe unaweza ukazitengeneza. So source yake sio lazima kwenye upande wa vyakula, tunaweza vikawepo kwenye upande wa vyakula, lakini hata kama hatutoweza kuvipata kwenye upande wa chakula, mwili wetu bado utaweza kuzitengeneza hizi fatty acids. So that's why it's called essential and non-essential. So essential fatty acids, hizi ni fatty acids ambazo ziko very important kwenye mwili wetu, na mwili wetu kama mwili wetu hatuwezi kuzitengeneza. That is why tunatakiwa tuzipate katika mfumo wa vyakula. Ndio maana neno essential, yani kwamba ni lazima, ni muhimu kwenye diet yetu ya kila siku tuwe tunakula nini, hizi fatty acids. Ndo hizi the most famous ambazo ni omega 3 na omega 6, ambazo hizi mara nyingi kazi yake ni kwenda kusaidia with brain development, kwenye ukuaji wa mtoto, kwenye kusaidia kwenye control kwenye magonjwa ya moyo na kadhalika na kadhalika. Na hizi fatty acid sources zake ndo hizo unasikia labda samaki, mafuta ya samaki, sijui nuts, pumpkin, hizi pumpkin, chia seed, flaxseed, soya yenyewe ni source ya hizi essential fatty acids. Sasa twende kwenye mchawi wenyewe ambao ni nani? Cholesterol, ambao ndo watu wengi huwa when they hear kuhusu mafuta mwilini they are very concerned kuhusu kiwango cha cholesterol. So cholesterol kama cholesterol yenyewe ni inatumika, ina kazi kwenye mwili wetu na it's a very important ingredient kwenye functioning za mwili wetu. Ila kwanza niliongelea functions za fats ni kwamba one of the function ni kwamba inaenda kusaidia kutengeneza structure za cells membrane kwenye cells membrane ambao cholesterol plays a big part kwenye hiyo kazi, lakini mwili wetu kama sisi mwili wetu tunatengeneza cholesterol. So mwili wetu kama mwili wetu ndani tunatengeneza cholesterol ambao kwa siku we make about 800 milligram mpaka 1500 milligram. So mwili wetu kama mwili wetu is sufficient, we do not need cholesterol from outside. Yani mwili wetu kama mwili wetu tunaweza kutengeneza, na kama ikitokea mtu anakutumia, yani anakula cholesterol, yani anakula vyakula ambavyo vina source ya cholesterol, hivyo basi the limit, maximum limit kwa siku ni 300 milligrams. So mwili wetu kama mwili wetu unatengeneza 800 milligrams mpaka 1500 milligrams, lakini vile vile in case mtu amekula basi cholesterol from outside, your source of cholesterol in your diet haitakiwi izidi 300 milligram. Lakini sio kwamba sisi tunahitaji cholesterol, no, our own body can make cholesterol. So tunakuja sasa kipengele cha pili kwenye upande wa cholesterol. Maana kuna ushawahi kusikia kuna mtu anasema good cholesterol na kuna bad cholesterol. Why kuna wengine wanasema kuna good cholesterol na kuna bad cholesterol? Hii inatokana na jinsi mwili wetu unavyosafirisha nini? Unavyosafirisha mafuta kwenye mwili wetu. I'll just explain in a short. Kwenye mwili wetu kuna kitu kinaitwa tunaita HDL na LDL. HDL cholesterol na LDL cholesterol. Maana yake ni HDL ni kwamba high density lipoprotein na LDL ni low density lipoprotein. Hizi lipoprotein ni nini? Ni vehicle, yani ni vehicles tuseme kwenye mambo ya biolojia kiundani zaidi sitaki. Yani ni vehicles kwamba zinasaidia kutransport mafuta kutokea sehemu moja au sehemu nyingine. So LDL hii ina transport mafuta kutoka kwenye liver kwenda kwenye sehemu zingine za mwili. HDL inatoa kwenye sehemu zingine za mwili inairudisha kwenye liver. So you can see why LDL sasa, LDL cholesterol ndo hii tunaiita bad cholesterol kwa sababu inapeleka cholesterol kutokea kwenye liver kwenda sehemu nyingine. HDL inaitoa katika viungo vingine, labda moyo, sijui kwenye mishipa ya damu, inairudisha kwenye liver. So that is why unashauriwa LDL cholesterol yako iwe chini, kwa sababu ikiwa juu it means itafanya kwamba itatransport mafuta kwenye viungo kwa wingi, lakini HDL yako ikiwa juu, HD, we want always our HDL ndo iwe juu. Kwa nini tunataka HDL yetu iwe juu? Ni kwamba ili turudishe yale mafuta yaende kwenye liver, probably yatakuwa extracted. So that is why ndo hii moja inaitwa good cholesterol na bad cholesterol. Ni jinsi mwili wako unavyotransport mafuta kwenye mwili. So we want ile mafuta yasiende sana kwenye mwili, bali yawe yanarudi, yani yanakuwa excreted kwenye mwili, yanakuwa yanatolewa kwenye viungo yanapelekwa kwenye liver and probably excreted. Sasa kuna factors ambazo zinaweza zikafanya hii LDL yako iwe juu au LDL yako iwe chini. It means kwamba LDL yako ikiwa juu, it means HDL iko chini. Ikiwa LDL iko chini, HDL iko chini, iko juu. Kuna ratio. So the first thing ni kwamba weight control. So probably when you are controlling your weight, mafuta mwilini it means mafuta yanapungua mwilini and your LDL inakuwa iko chini. The other thing ni kwamba what types of fats unakula, diet yako ni aina gani? Mfano wewe, kuna kitu ambacho tunaita kwenye upande wa fats. Sasa kuna kitu tunaita saturated fats na kuna trans fats. Saturated fats, haya ni aina ya mafuta ambayo yakiwa katika joto la kawaida yanakuwa katika mfumo wa nini, wa solid, ambao hapa ni tunaongelea vitu kama siagi, yani bata kutokana na maziwa ya ng'ombe, kwenye cheese ipo saturated fat, ipo available kwenye cheese, kwenye mafuta ya nazi, though wengine ita conflict, lakini mafuta ya nazi kama mafuta nayo ni source of saturated fat. Mfano kwenye nyama umekata ile sehemu ya mafuta, nayo ni source of saturated fat. So hizi saturated fats huwa mara nyingi zinaenda kuvuka, zinaenda zinasaidia katika kuongeza hii level ya nini, ya LDL cholesterol, kwa sababu ukiwa unakula hivi vitu sana, it means the fat production, your cholesterol production na mwili inaongezeka, which means your LDL cholesterol nao pia itaongezeka. Na the other thing ni hii trans fat. Trans fat ni nini? Huwa mara nyingi ni mafuta ambayo yalikuwa katika kawaida katika mfumo wa majimaji, mfano kama mafuta kama ya alizeti au mafuta kama ya olive, lakini yanapitia a process ambapo yanafanywa yawe katika stage ya solid. Hii ni kama kwenye upande wa nini, wa margarine, kwenye upande wa Blue Band. Mara nyingi ukiangalia ingredient ile, sio kwamba ni siagi, ni kwamba ni mafuta ambayo yalikuwa katika state ya majimaji, yani state ya liquid yakabadilishwa katika mfumo wa solid. So sources za hizi trans fats ni kama nini? Kwenye mambo yako ya keki, kwenye hizi Blue Band zenyewe, kwenye Blue Band zenyewe, kwenye fried foods na kadhalika na kadhalika. So ukiwa una diet yako iko high kwenye hizi trans fats and nini kwenye trans fats as well as saturated fats, then your LDL cholesterol inakuwa juu. Lakini there is also kwamba hata unakula vyakula viko high in cholesterol, pia it can lead to your LDL cholesterol iwe juu, though haina effect sana kama this other two. Ndio maana unakuta mtu mwingine hali vyakula ambavyo vina cholesterol, yani ukienda kuangalia composition yake yenyewe sio vyakula ambavyo vina nini, vina cholesterol, lakini unashtukizia mtu huyo ana high levels of cholesterol. Probably yeye anakula vitu kama nini, anakula kama vitu kama trans fats na hizi ambazo ziko high in saturated fats. Unakuta mtu mwingine ana avoid labda mayai kwa sababu kile kiini cha mayai kina cholesterol, lakini unakuta huyo huyo mtu anakula vitu vya kukaanga, kumbe probably ni bora, yani effect kubwa ipo kwenye ile ya trans fats and not hizi ambazo ni sources za nini. Kumbuka the limit ya cholesterol if you're going to take it from outside is 300 milligrams. So sio kwamba utapata cholesterol that is very high, lakini you have to very be careful. Wengi wetu huwa ni kwenye upande wa hizi trans fats as well as saturated fats, ndo ambapo Zinaenda kuna zina lead kwenye high production of nini, hii LDL cholesterol kwenye miili yetu. Sasa when you are talking about kuna kitu ambacho kinaitwa polyunsaturated fatty acids na monounsaturated fatty acids. Hizi ni fatty acids au ni sources of fat ambazo zipo katika state ya liquid, ambayo ndo haya labda mafuta ya olive, labda mafuta ya alizeti, kadhalika kadhalika, yani katika mfumo wa majimaji katika joto la kawaida. So hizi ndo mtu unashauriwa utumie sana zaidi kuliko nini, saturated fatty acid. Mfano hata hizi karanga, sijui flaxseed, sijui nini, zote hizo ni sources of nini, unsaturated fatty acid. Even your omega 6 and omega 3 is a type of unsaturated, polyunsaturated fatty acid. So hizi ukiwa unakula kwa zaidi inakuwa ni kwamba unapunguza, yani unaongeza level ya HDL cholesterol na unapunguza LDL cholesterol. So ni aina gani of fat unazochagua, na sio kwamba fats ni mbaya, but rather ni type gani ya fats unakula. Kingine ambacho kinaweza kikasaidia katika kupunguza hii HD, yani LDL cholesterol ni kwamba kula vitu vya fibers, kwa sababu especially soluble fibers as well. I will link a video here I talked very deep, ambao nilisema kwamba soluble fiber huwa mara nyingi ukiitumia inatengeneza kama uzito fulani, kama ute fulani ambayo inavimba yani. So ile soluble fiber source, vyakula ambavyo viko source of soluble fiber vina ile soluble fiber inaenda ina bind na bile ambayo hiyo ikibind na hiyo bile inakuwa excreted kwenye miili yetu. Sasa what makes bile? Cholesterol ina make bile. So unavotumia sana vitu vya soluble fiber utaunganisha ili vinaenda kubind na ile nini, na ile bile. Sasa ile bile inatengenezwa na nini? Na cholesterol. So unavotengeneza, the more bile you make, the more cholesterol, the more nini, the more cholesterol you use. So yani directly unakuwa unapunguza level ya cholesterol kwenye nini, kwenye mwili wako. Yeah, and the other thing ni kwamba physical activity here haijielezi. So when you're doing physical activities probably unatumia mafuta kwenye mwili wako, so hiyo itapunguza deposition ya mafuta kwenye mwili wako katika viungo vya mwili wako and utapunguza ile LDL cholesterol. So those are the things ambazo unaweza ukafanya ili uweza kupunguza hizo LDL na uweze kuongeza hiyo HDL cholesterol yako. So kuna of course kuna range ambayo unatakiwa ukienda kupima ujue kwamba LDL yako ipo kiasi gani, HDL yako. I'll try to put it hapa kwenye video ili mtu unaweza, ni kama a guideline though you have to, of course it's not kwamba this is the figure, lakini yani it's the figure ambayo ipo, lakini you have to kufuata ushauri ambao watu ambao ni madaktari and all. I'm just going to give a brief figure hapa. Yeah. Okay. So kipengele cha mwisho, what are the recommended intakes of fats? Yani mfano kama mtu nimesema kwamba fats is also a very important nutrient, lakini what are the recommended intake? So the recommended intake ni kwamba it has to be 20 to 35% of your calorie, energy calorie intake. So mfano kama wewe kalori yako yote kwa siku kwa mwili wako wewe unatakiwa labda ule kalori 2000, basi fat inatakiwa range kwenye 20 to 35% of calorie, sio kwamba gramu ya chakula, no, calorie. So mfano let's say ni mtu ambaye unataka kweli kupungua, probably you will go for 20% ambayo iko chini sana, sawa, ambao 20% hapo we're talking about 400 calories zitokee kwenye nini, kwenye upande wa fat. Sasa kumbuka fat sasa ni gramu moja inatoa 9 calories. So kwenye hiyo 400 calories probably hapo tunaongelea gramu 45 za mafuta. Sasa when you're talking gramu 45 za mafuta ni ndogo. Kumbuka hata kile kijiko cha mafuta labda unakanga mayai ni very small, so it's a very small amount. Na kwenye hizo fats sasa unakula fats za aina gani? Usio ukasema kwamba hiyo labda kwenye hiyo 45 gram ambao unatakiwa ule basi yote unakula saturated fats. No, unatakiwa ule vya fats ambazo they are friendly for you. So mfano kama kwenye hiyo 45 grams 5, inavyotakiwa ni kwamba 5 to 10% inatakiwa iwe from omega 6. So kwenye hiyo 45 gram 5 to 10% inatakiwa iwe From omega 6. When we're talking about omega 3, sawa, omega 3 inatakiwa iwe 0.6 to 1.2% ya hiyo fat intake yako. Haya, tunakuja saturated fatty acids. Saturated fatty acid inatakiwa iwe less than 10% kwenye hiyo intake ambayo umeweka. So mfano kama 45 grams, sawa, 10%, sawa, 10% inatakiwa tu, ambao when we talk about 10% ni 4.5 grams zinatakiwa zitokee from saturated fats, sawa. Mfano kama ni cholesterol inatakiwa nilivyosema kama mwanzo, inatakiwa isizidi 300 mg, sawa. Your whole intake regardless una energy intake gani, hata kama unachukua 300 calories, 2000, so regardless una energy intake gani, inatakiwa isizidi hiyo. So I'll try to kuingiza in words kwa sababu hapa kuongea inaweza ikawa nini, nitaiandika hapa kwenye video mwishoni ili mtu ujue, lakini mwisho wa siku mara nyingi wengi wetu kwenye upande wa fat, mara nyingi most people they get their calorie intake. That's why unakuta watu wengi wakiwa wanaambiwa tu labda kwenye upande wa fat, unaweza kukuta akaambia tu just try kupunguza fat katika level ambayo ipo chini sana, sawa. Regardless, yani mfano umechukua tu hizi omega your essential fatty acids, una hakika unakula, most likely your fat intake requirement mwili wako yani wengi wetu hatuja hatu yani hatunaga ile fat deficiency, sijawahi kuona, hamna mtu ashaye kuripotiwa with fat deficiency. So ndo hiyo, it's all about hizo fat intake and the recommended levels. Yeah, so I'll try to include hapa ili uweze kuelewa zaidi. So leo nimalizie hapo, ni tumeongelea kuhusu fats, what is the functions of fats, kazi ya fats, types of fats, good cholesterol, bad cholesterol. So I just wanted to explain hii tupate idea when you're talking about fats. Unakuta mtu mwingine anasema all fats are bad. No, kwa sababu if you're talking about kula karanga, karanga nayo is a source of fat, hizo almond zako, flaxseed, cashews. So ni jinsi gani ya kuchagua which where sources of fat unatakiwa ule, ni chakula gani ni kizuri na the recommended amount unatakiwa kula. Hata kama hizi ambazo ni good, let's say ambazo ni karanga sijui ni nao, kila kiwango ambacho ni zaidi ya ambacho unatakiwa kula inaweza kukuletea madhara yale yale, kwa sababu kikawaida kisheria anasema kwamba your nuts, mfano mtu anayekula nuts iwe mkono mmoja, yani unazoshika kwa mkono mmoja, so it's a very little. Yani wengine hata kama ni almond anakula tu almond vikumi hivyo au 15. Wengi watu unakuta mtu anaweza kula bakuli lote, kumbe ni hicho hicho, anajua kwamba hali mafuta, lakini kile kile ambacho anakula in excess kinamletea yale yale madhara. So that is all I wanted to talk about today. So usisahau kusubscribe to our YouTube channel Nebiha Academy ili uweze kupata informations kama hizi and as well as follow our Instagram page and TikTok ili kupata updates kila nitakapo upload video mpya, na nenda ka follow Nebiha Food Products ili TikTok as well as Instagram uweze ukajua kuhusu bidhaa zetu, wapi tunapatikana, faida za soya and etc etc. So until next time, bye bye.